Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na.
Na tutaangalia wanafunzi sehemu au part 2. Part 2 au section B. Unajua kwenye mtihani kuna section A, section B na kadhalika. Sasa leo tuko part 2 au sehemu ya pili. Wanafunzi, unaweza kuniwekea nani presentation hapo. Wanafunzi, discipleship. Na sehemu ya pili naomba tuangalie kanuni za kibiblia za wanafunzi. Kanuni za kibiblia za wanafunzi ndicho kipengele ambacho leo tutaenda kukipitia, na natamani niende kidogo kidogo ili nisikuache, ili uweze kuelewa kanuni za kibiblia za wanafunzi. Kanuni ya kwanza, mwanafunzi lazima aamini mafundisho ya Yesu. Mwanafunzi yeyote yule lazima aamini mafundisho ya Yesu Kristo. Mwanafunzi lazima aamini au anaamini mafundisho ya Yesu Kristo. Anaamini mafundisho ya Yesu Kristo. Ndicho kipengele cha kwanza ambacho tunaenda nacho. Mwanafunzi lazima aamini mafundisho ya Yesu Kristo. Naomba tuende kwenye kitabu kile cha Yohana 13:13. Yohana 13:13. Yesu mwenyewe alijitambulisha kwetu ya kwamba ni mwalimu, is a teacher. Yeye ni mwalimu, sisi ni wanafunzi, yeye ni mwalimu. Yesu mwenyewe alijitambulisha ya kwamba mimi ni mwalimu. Alijitambulisha kwenye kitabu cha Yohana 13:13, inathibitisha. Anasema ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Tunaelewana eh? Yesu mwenyewe anasema ya kwamba ninyi nimesikia mkiniita ni mwalimu, mkiniita ni Bwana, akasema msiwe na mashaka, ndivyo nilivyo. Kwa Yesu anajitambulisha mwenyewe na kuthibitisha kwamba mimi ndiye mwalimu, mimi ndiye mwalimu. Na ndio maana kuna maeneo hata Mafarisayo, Masadukayo walikuwa wakimuita Rabi, wakimaanisha mwalimu. Rabi ikimaanisha mwalimu. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa pamoja na Yesu walifahamika kama wanafunzi, kwa sababu hauwezi kuwa na mwalimu ukakosa mwanafunzi. Ni vitu vile ambavyo vinaendana. Lazima awepo mwalimu na lazima awepo mwanafunzi. Awepo mwanafunzi, awepo mwalimu, awepo mwalimu. Na ndiyo maana tunapofanyika kuwa wanafunzi wa Yesu, tunapoamini kuwa Bwana ni mwokozi wa maisha yetu, tunakuwa moja kwa moja tunafanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu. Ona, kipindi kile Yesu alikuwa pamoja na wale wanafunzi, lakini baada ya kuondoka alisema, ninyi wanafunzi siwezi nikawaacha peke yenu, nitamuita Roho Mtakatifu, nitamwambia Baba awaletee Roho Mtakatifu. Na yule Roho Mtakatifu akija kwenu atawakumbusha yale niliyowafundisha, na ataendelea kuwafundisha na mengine ambayo hakutufundisha. Bwana tusaidie sana. Kwa tunaona kwamba Roho Mtakatifu baada ya kuja duniani bado na yeye alikuja na wajibu ule ule wa kuendelea kutusaidia na kuendelea kutufundisha na kutukumbusha yale yote ambayo Yesu alikuwa akiyafundisha. Haleluya. Lakini pia mwanafunzi anatakiwa awe kama mwalimu wake. Mwanafunzi anatakiwa awe kama mwalimu wake. Ona kwenye kitabu cha Mathayo 10:24. Mathayo 10:24, Swahili Union Version. Swahili Union Version. Mathayo 10:24. Anasema hivi, mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. That's the principle. Hiyo ni kanuni ya kwamba mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Bwana tusaidie sana. Lakini anatakiwa amfanane na mwalimu wake, kwa sababu kile ambacho mwalimu anamfundisha yule mwanafunzi anakipokea na kuwa nacho. Kile ambacho mwalimu anacho na mwanafunzi anakuwa nacho. Na ndio maana unaweza ukasikia ukasema kwamba yule ni mwanafunzi wangu. Kwa nini? Kile ambacho nilikuwa nacho nilimpatia yeye, na ndio maana ameendelea kusonga mbele, kwa sababu alikaa chini ya darasa langu. Bwana tusaidie sana. Alikaa chini ya darasa langu. Na raha ya mwalimu, furaha ya mwalimu ni kumuona mwanafunzi wake akizidi kusonga mbele. Ndio raha ya mwalimu, ni kumuona mwanafunzi wake amepata, ni kumuona mwanafunzi wake anasonga mbele. Ndio raha ya mwalimu, kwa sababu mwalimu anatamani kile anachokifundisha mwanafunzi aweze kukifanya, mwanafunzi aweze kukitenda. Ukitaka kujua kwamba mwalimu ana nguvu, amfundishe mtoto wako kitu fulani au hesabu fulani akatumia njia ambayo yeye anaitumia darasani, halafu wewe utumie njia nyingine, atakwambia wewe umekosea. Atakwambia wewe umekosea. Anaambia hii hapana, mwalimu hajanifundisha hivi. Na mnaweza mkavutana kweli kweli. Wale ambao watoto wao wanapewa homework wanakunyang'anywa nyumbani, unaweza kwamba hapa tunafanya hivi, hata kama jibu ni kweli, lakini kama mwalimu amemwambia jibu ni hili na kaamini ni hili, ndugu yangu, kumbandua pale ni kazi. Mtapigana vita pale, mwisho wa siku atapuuza ya kwako, hata kama ni mzaa atachukua ya mwalimu. Kwa nini? Anamwamini mwalimu wake kuliko hata mzazi. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana Yesu anajichukua yeye kama mwalimu ili tumwamini kuliko kingine chochote kile. Tumwamini kuliko kingine chochote kile, kwa sababu yeye amebeba mafuta ya ualimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na angalia, hata kama mwanafunzi alikuwa anafanya vitu vya ovyo ovyo, anapomuona mwalimu amepita pale, lazima akae kimtindo mzuri sana, kwa sababu najua mwisho wa siku mwalimu anaweza kumwajibisha. Kwa lazima akae vizuri sana, yuko makini anapomuona mwalimu wake. Na ndio maana tunapomuona Yesu lazima tuwe makini kuliko kitu kingine chochote kile. Tunapokuwa tumekuja kanisani kujifunza, lazima tuwe makini kuliko kitu kingine chochote kile, kwa sababu mwalimu anakuwa anaachilia kitu ambacho kinatusaidia kwenye maisha yetu. Bwana tusaidie sana. Tunaelewana wapendwa? Na ndio maana unapokuwa na sifa ya wanafunzi hauwezi kuwa mchelewaji. Inakataa, principle inakataa. Mwanafunzi anatakiwa awahi darasani ili aweze kusikia kile ambacho mwalimu wake anamfundisha. Mgeukie mwenzako, muulize tu kwa roho ya upendo, wewe ni mwanafunzi mwenzangu, vipi, umewahi leo kanisani kweli? Bwana tusaidie sana. Tunaelewana wapendwa? Yeah. Naomba nikusogeze mbele tena kidogo. Angalia fungu la 25, inatupa picha nzuri sana. Fungu la 25 anasema hivi, yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Yaani ili ufikie kwenye level nzuri ya mwanafunzi, unatakiwa uwe kama mwalimu wako. Bwana tusaidie sana. Mimi nakumbuka wakati mwingine nilistruggle sana kujifunza mwandiko wa mwalimu wangu. Ona, wakati mwingine nikikumbuka, nakumbuka mwalimu alivyokuwa anatembea na mimi najaribu kutembea kama yeye, najisikia raha nikitembea kama mwalimu. Wakati mwingine unaona jinsi ambavyo mwalimu akiwa ana solve mathematics pale, unajaribu kumfuatisha namna ambavyo anafanya, unajisikia vizuri. Tunaelewana wapendwa? Kwa sababu unataka uwe kama mwalimu. Unataka uwe kama mwalimu. Unataka uwe kama mwalimu. Na ndio maana anasema hivi, yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Change version uone hapo ESV. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake. Kwa hiyo kipimo chetu cha wanafunzi wetu tunamwangalia Yesu Kristo.
Tunamwangalia Yesu, ndio kipimo chetu. Hatumwangalii bishop, hatumwangalii mzee wa kanisa, hatumwangalii mchungaji, tunamwangalia Kristo, ndicho kipimo chetu. Hatumwigi mchungaji, tunamwiga Kristo. Tunaelewana eh? Hatumwigi mzee wa kanisa, tunamwiga Kristo, kwa sababu ndicho kipimo chetu. Na ndio maana ilifika mahali wakati Yesu amekamatwa, Petro alisema ya kwamba nitakufa na wewe. Petro akaamua kumfuata mpaka pale alipokuwa amekamatiwa, pale walipompeleka kwa Pilato kule. Alipofika pale, angalia Petro alivyonyanyua kinywa chake tu, wale wenzake wakasemaje? Mbona huyu anaongea kama yule jamaa? Mbona anaongea kama yule jamaa? Huyu atakuwa ni mwanafunzi wake huyu, watakuwa ndo wale wale. Petro akasema, mimi yule simjui, simjui kabisa. Petro akaona hapo ataingia kwenye tabu, akaamua kunyanyuka akatembea. Alipopiga hatua mbili tatu, saa hiyo hiyo akamwambia, ona, hata kutembea anatembea kama yeye. Unaona hicho kipimo eh? Ina maana kwamba Petro alikuwa amevaa wanafunzi na mwisho wa siku alimlingana Yesu Kristo, na ndio maana hata kuzungumza kwake alizungumza kama Kristo, hata kutembea kwake alitembea kama Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yawezekana kama mavazi aliyokuwa anavaa alikuwa anavaa kama yeye, mimi sijui, lakini yawezekana, yawezekana. Haleluya. Sasa unabaki unaangalia, okay, je, Kristo alikuwa anatembeaje? Je, Kristo alikuwa anaongeaje? Kristo matusi ya kutoka kinywani mwake, hakuna lugha mbaya ambayo ilikuwa inatoka kinywani mwake. Alikuwa anazungumza lugha ambayo ni nzuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia, it's easy enough for the disciple to be like his teacher, to be like. Unajua tunasema to be like ina maana kwamba ni kufanana, mfanano. Oanisha A na B unapata kitu kimoja. Bwana tusaidie sana. Kwa lazima umfanane Yesu Kristo ndipo na qualify kuwa mwanafunzi wa Yesu. Haujamfanana Yesu Kristo, hauja qualify kuwa mwanafunzi wa Yesu. Bwana tusaidie sana. Mfanane Yesu Kristo, utaona faida yake, utaona uzuri wake. Okay, tuendelee. Tuendelee. Kwa hiyo kama hautaamini mafundisho ya Yesu, hauwezi kumfanana Yesu. Haiwezekani hata siku moja. Kama hutaamini mafundisho ya Yesu, hauwezi ukawa kama Yesu. Kama umuelewi Yesu na mafundisho yake, basi utakosa sifa za kuitwa mwanafunzi wake. Yaani kama Yesu anakufundisha, wewe huelewi anayoyafundisha Yesu, imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Bwana atusaidie sana. Na ndio maana Yesu anathibitisha, anasemaje? Angalia kwenye Mathayo 7:26. Alisema wazi wazi ya kwamba wale wote ambao hawasikii mafundisho yangu, alisema wazi wazi kabisa. Na alijua kwamba kuna baadhi ya Wakristo ambao wanajiita Wakristo lakini kwa kweli hawasikii na hawatii maagizo ya Yesu Kristo. Mathayo 7:26, 26, 26. Angalia, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye. Umeona, kila asikiaye. Kwa maana nyingine, kuna watu ambao wamepata neema ya kusikia habari za Yesu, ya kusikia neno la Bwana. Mimi na wewe tumepewa neema ya kusikia. Wale ambao hawajaokoka bado hawajapewa hiyo neema ya kusikia neno la Bwana, hawajapewa hiyo neema. Na ndio maana kuna mahali Yesu alisema ya kwamba wengine wanasikia lakini hawasikii, wanaona lakini hawaoni. Yule anayeona na anayesikia ni yule ambaye yuko ndani ya Kristo, yuko ndani ya Kristo. Na ndio maana anasema hivi, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Umeona eh? Atafananishwa, atafanana na mtu ambaye hakutumia akili akajenga nyumba yake juu ya mchanga. Angalia, kuna madhara ambayo aliyapata. Ngoja nikwambie kitu, katika maisha yako ya kila siku unajenga. Sasa ujenzi wetu unatofautiana. Kuna mwingine anajenga kwenye mchanga na kuna mwingine anajenga juu ya mwamba.
Kinachotutofautisha ya kwamba wewe ulijenga kwenye mwamba na mimi nilijenga kwenye mchanga ni baada ya kuwa dhoruba imekuja. Wakati wa ujenzi hatuwezi tukaelewa umejenga wapi. Bwana tusaidie sana. Hatuwezi tukaelewa. Mimi siwezi nikaelewa umejenga wapi, siwezi nikaelewa. Lakini wakati changamoto na dhoruba inapokuja, ndipo tunaanza kuelewa kwamba huyu alikuwa amejenga kwenye mwamba na huyu alikuwa amejenga kwenye mchanga. Haujanipata bado. Haujanipata bado. Wakati umeingia kwenye magonjwa au wakati umeingia kwenye changamoto, je, unazidi kumkiri Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako? Je, unazidi kuja kwenye ibada? Je, unazidi kutafuta uso wa Bwana? Kama ukiingia kwenye changamoto na unazidi kukiri mbele za Bwana ya kwamba Bwana atanitoa, umejenga nyumba yako juu ya mwamba. Na hiyo changamoto haiwezi ikakupoteza, na huwezi ukapotea kwenye ramani kwa sababu umejengwa juu ya mwamba. Angalia madhara yake, twende. Angalia madhara yake. Akasema mvua ikanyesha. Sasa tunaposema mvua ikanyesha, sio ile ambayo inanyesha unayoiona. Mvua inaponyesha unaweza kunyeshewa mvua ya maneno. Maneno tu. Lione, hata nikivaa lipendezi. Oh, lione, kichwa kama popo. Lione, ndio maana halijajenga. Lione. Maneno mengi mno hapo. Mvua inafanyeje? Inanyesha. Mvua inanyesha. Maneno mengi kazini, maneno. Jirani yako amekukalia vibaya. Oh, mwisho wa siku unasemaje? Sasa huyo amenitania muda mrefu, naweka Ukristo wangu pembeni. Tuone. Unakuja na wewe shati. Unadhani mimi sina maana kukwambia? Aha. Kumbe huyu amejenga kwenye nini? Kwenye mchanga. Ile dhoruba inakuja, mvua iliponyesha, moja kwa moja alipoteza kuendeleza msimamo kwa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo. Angalia, mafuriko yakaja. Mafuriko yakaja. Mafuriko yakaja. Kuna mmea fulani ni mtama. Wangapi ambao waisha kulima mtama? Mtama, si ndio hivyo? Yeah. Okay. Ule mtama mvua ikinyesha na maji yakatanda kwenye ile shamba lako, hata upepo kitanda, ule mtama una tabia ya kulala. Si tumeelewana eh? Yaani unalala kabisa kabisa, unalala kabisa. Na kama wewe umelima ekari nzima, ukaenda kwenye hilo shamba asubuhi yake labda ukakuta imelala, unaweza kusema kwamba hapa sitaambulia chochote, nimekwisha. Au ukiona wakati mvua mafuriko yamepita pale, unaweza ukiangalia unaona ni maji tu, unasema hapa tayari nimekwisha, mtama wangu wote umeenda. Lakini ngoja nikwambie siri ya mtama. Baada ya kuwa mafuriko yakipita, unaona mtama unaanza kufanyeje? Unanyanyuka wenyewe, unanyanyuka wenyewe, na mwisho wa siku maisha yanaendelea kama kawaida, na mwisho wa siku mwenye shamba anakuja kuvuna. Tunaelewana eh? Iko hivi, hiyo principle iko hivi. Wakati ambapo maneno ni mengi, wakati ambapo mambo ni mazito, wakati ambapo watu wamekukalia vibaya, ndugu yako amekukalia vibaya, jirani yako amekukalia vibaya, kazini kwako amekukalia vibaya, mke mme amekukalia vibaya. Ona, ni wakati ambapo unatakiwa uwe kama mtama. Ni wakati ambao unatakiwa ulale, utulie, usinyanyue kinywa chako, yani ukae utulie kabisa, kama vile haupo. Wakikuangalia wanakuona kama wewe umekwisha, lakini ndani mwako unasema nasubiri mafuriko yapite, halafu ninyanyuke tena. Bwana tusaidie sana. Nasubiri mafuriko hayo yapite. Hayakai kwa muda mrefu. Ona, hakuna mafuriko yanayokaa mwaka mzima. Mafuriko ni ya muda. Kwa hiyo yale mafuriko yakiisha, unaona unaanza kunyanyuka, unanyanyuka. Wale wale waliokusema ukiwa huonekani, hao hao wanaanza kusema kwamba ona, kwa kweli huyu jamaa, kwa kweli Mungu anampenda sana. Hujawahi kusikia mtu anasema ya kwamba yaani huyu jamaa ana neema yake. Huyu jamaa ana neema yake. Ngoja nikwambie, hii neema haijagi hivyo hivyo. Hii neema ni kwa wale ambao walijenga nyumba zao kwenye miamba. Mafuriko yanapokuwa yamekuja, yeye akilala akinyanyuka tu, maisha yanaendelea kama kawaida. Bwana tusaidie sana. Mungu akupe hiyo neema ya kwamba mambo atakapokuwa mazito, mambo atakapokuwa magumu, uwe na subira, uwe na kifua, uwe na uwezo wa kuhakikisha kwamba umestahimili na mwisho wa siku unasonga mbele.
Haleluya, haleluya. Anasema hivi, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, zikakupiga wewe, wewe ndiye nyumba, zikatikisa imani yako, zikatikisa wokovu wako. Angalia, ikaanguka, nalo anguko lake likawa ni kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ulijenga nyumba yako kwenye mchanga. Ulijijenga wewe mwenyewe kwenye mchanga. Kwa hiyo nyumba yote inaanguka, yote yote. Na ikishaanguka ndo hatukuoni kwenye ibada. Tukisema njoo tuombe, ukiwa ukitaka kuomba ndo saa hiyo wewe unalala, hutaki kuomba kabisa. Tukisema tujifunze neno la Mungu, hutaki kujifunza. Tukisema njoo na kalamu na daftari, umeshajikatia tamaa. Haya ni ya watu wengine, haya mchungaji wewe hujui tu, haya ni akina Itobela tu wao ambao Mungu amewapa neema. Mimi siwezi chochote, mimi siwezi. Yaani umeshaanguka huko chini. Hii kutoka hapa inahitaji neema nyingine tena ya kukuamsha. Inahitaji neema tena nyingine ya kukuamsha ili uweze kujijenga tena upya, ili uweze kuinuka na kujijenga. Ndio sasa hiyo anguko likiwa kubwa, kama ulikuwa kabla ya kuokoka ulikuwa unalewa kidogo, baada ya kumeanguka, ndugu yangu, ulezi wako ni wa kupindukia. Yaani wewe kubeba nguo na kuweka kichwani ni jambo la kawaida, kwa sababu anguko ni kubwa mno, sio ndogo, ni kubwa mno. Mpaka unabaki unashangaa. Unakuta mwingine akienda kwenye uzinzi anakuwa ni cha kudoa, wa kutupa, yaani ni mchafu, hajapata kupatikana. Kwa nini? Kwa sababu anguko ni kubwa. Na ndio maana wakati upepo unapokuwa umevuma, kila mtu kuna upepo huo unavuma. Kuna namna maisha yanakutikisa tu. Inaweza ikawa uchumi kutikisa tu. Wiki nzima unakuta hata hujapata hela. Umepambana kweli lakini hamna kila kitu. Umetikiswa. Lakini kama umejenga kwenye mwamba, ndio sasa hiyo unasema kwamba Yesu ni mwamba wangu, kuna siku natoboa katika jina la Yesu. Lakini ukiwa umejengwa kwenye mchanga, ndio sasa hiyo unaanza kusema nimerogwa. Si kitu hii imerogwa hii. Na ukimshirikisha mwenzako unasema ndugu yangu, mbona biashara ziende? Wewe hujui. Jana tu kuna mtu alikuwa anawangia hapa. Mimi nilimuona, hukumuona. Umeshaisha. Unaweza na kutetemeka. Ndio maana mambo ya ndio maana tayari umeshakwisha. Unajua ni kwa nini? Nyumba yako imejengwa kwenye mchanga. Lakini kama umejijenga kwenye mwamba, ndugu yangu, ngoja nikwambie, ndio akisema ya kwamba kuna nguvu za kichawi, unasema hakuna uganga katika nyumba ya Yakobo, wala mimi uchawi hauwezi kuingia kwangu.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe.